Mambo vipi? Karibu katika YouTube yako pendwa kabisa ya Mangala TV kupata update mbalimbali za kimichezo. Tuna mengi ya kukujuza mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa YouTube channel yetu. I hope ni mzima buheri wa afya tele kabisa. Mimi niseme tu basi shaka kabisa, wewe ni mtu ambaye sisi tunakutegemea, wewe ni mtu ambaye unatufanya sisi tuwepo mahali hapa. Endelea kukwambia tu kama bado hujasubscribe unaweza kuanza sasa ili kuwa wa kwanza kabisa kupata taarifa zetu mbalimbali za kimichezo. Tuna mengi ya kukujuza, tuna mengi ya kukwambia, lakini katika hayo kuelekea harakati za usajili, mengi yakiwa yanazungumzwa katika dirisha hilo kubwa la usajili ambapo suni tu litakwenda kufunguliwa. Abasi Tarimba anawarudisha Yanga Feisal pamoja na Mayele. Kwa nini? Kuna sababu zipi? Mangala TV moja kwa moja tunakwenda kukwambia. Kimsingi Abbas Tarimba ndiye mdhamini pia ni mdhamini ambaye anayedhamini klabu ya Young African pamoja na GSM wakiwa wanawekeza pesa nyingi kwelikweli SportPesa. Sasa maamuzi hayo yamefikia kwa ajili ya kibiashara zaidi. Abbas Tarimba anaamua kutoa fedha zake mfukoni na kuirudisha miamba ya soka. Feisal Salum ambaye tayari yupo katika klabu ya Azam FC, lakini bila kumsahau Fiston Kalala Mayele ambaye yeye yuko Pyramids. Tayari mambo yako sawa, mchezaji huyo amesha saini, wachezaji hao wamesha saini kurudi katika klabu ya Young African. Mambo yako vizuri kwelikweli. Fiston Mayele pamoja na bwana mdogo aliyeko pale viunga vya Azam, hapa namzungumzia Feisal Salum Feitoto, rasmi anarejea nyumbani. Kwa nini Feisal anarejea nyumbani na Fiston Mayele? Basi tayari Abbas Tarimba ameshaweka sawa kila kitu. Tuna mengi ya kukujuza, kimsingi endelea kufuatilia Mangala TV. Sisi ndio watu ambao tuko updated muda wote kukupa taarifa mbalimbali za kimichezo. Kama bado hujasubscribe, unaweza kuanza sasa ili kuwa wa kwanza kabisa kupata update mbalimbali za kimichezo. Asante.